Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ni moja kati ya jambo muhimu na zuri kabisa, linakuunganisha na kukusogeza karibu na jamii kubwa kabisa ya wanahatua TV, ambapo sisi huku kufahamishana na kujulishana habari tofauti tofauti ndilo jambo letu la msingi zaidi na la muhimu kupita kawaida. Jana tunafahamu ilikuwa ni siku ambayo kiukweli ni ya kipekee sana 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 katika maisha ya familia ya Diamond Platnumz. Tuliona picha lakini pia na videos za Diamond Platnumz akiwa pamoja na familia yake, na walikuwa kuanzia kwenye private jet. Ni ndege ambayo ilikuwa ni ya binafsi, imepambwa majina na namna ya tofauti ya kipekee ikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na familia yake, kwa maana ya mama yake mzazi, lakini pia tuliona watoto wake ambao waliwapata na Zari the Boss Lady, kwa maana ya Tiffah, lakini pia na Prince Nillan, lakini pia tukaja kumshuhudia Naseeb Junior kutoka kwa Tanasha Donna akiwa nao pamoja. Ilikuwa ni siku ambayo ni ya shangwe, ni ya furaha kupita kawaida kwake. Hiyo moja. Mbili, baada ya kufika Kigali Rwanda, namna ambavyo watu waliwashangilia baada ya kuingia na familia yake. Of course, hapo ndo unapokuja kuamini kwamba jamaa ni a superstar kwa upande wa Afrika Mashariki, a real superstar. Ni kitu kikubwa sana, watu wameshangilia, wameonyesha kufurahishwa kuwaona na kia na mambo kadha wa kadha. Baada ya performance aliyoifanya jamaa ilikuwa ni kubwa ambayo inastahili heshima. Lakini Mwijaku bwana akaamua kumshushia nyundo vibaya mno kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema ni kweli kile alichokizungumza bwana Mwijaku, lakini ukirudi kwenye uhalisia kidogo pana contradiction. Aliweka ujumbe wa kwanza, mimi natamani nisome moja kwa moja ili tusipotezeane muda bwana. Alisema Tanzania tuna wasanii wa ovyo na wamejaa mameneja wa ovyo sana. Msanii anakwenda kwenye tuzo, unabeba watoto wenye umri chini ya miaka 18. Stupid kabisa Mwambino. Unaitwa kuchukua tuzo yako ya kununua, hutokei sababu ya aibu na ushamba uliokuja. Jaribu kukua. Alafu akaiambatanisha akasema, mwambieni ukweli, aache sifa za kijinga pumbavu. Na anasema semeni kitu kwa Mwambino kakosea. Akaweka hivyo. Narudia huu ujumbe aliyouandika hapa Mwijaku. Anasema hivi: Tanzania tuna wasanii wa ovyo na mameneja wa ovyo. Msanii unakwenda kwenye tuzo unabeba watoto wenye umri chini ya miaka 5. Stupid kabisa Mwambino. Unaitwa kuchukua tuzo yako ya kununua, hutokei kwa sababu ya aibu, ushamba na ushamba uliokuja. Jaribu kukua. Lakini hakuishia hapo, aliandika ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Huyu ni Davido na ana watoto tena wenye umri mzuri tu, lakini anaheshimu sheria za dunia. Anaweza nataka andike sheria za dunia. Na anasema mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 hapaswi kuwepo kwenye majukwaa makubwa ya usiku wa kuzidi saa 2 usiku. Shame on you Mwambino na your team. Na akaandika hapa akasema, jifunze kwa Davido. Watoto wa nini usiku? Ustawi unapaswa kulaani kitendo kilichofanywa na Mwambino. Ustawi wa jamii hairuhusiwi watoto chini ya miaka 18 kuhudhuria matamasha ya usiku. Sasa huu ujumbe wa pili, kwa nini nadhani unaweza kujiuliza kwamba huyu ni Davido, ni kwa nini ameambatanisha picha ya Davido akiwa anapokea tuzo yake, lakini pia hapo hapo baada ya kuweka picha ya Davido ndo akambatanisha na huo ujumbe kwamba Davido na watoto ambao wana umri mzuri tu, lakini hakutokea nao hakutoka nao ama hakupanda nao katika jukwaa la kwa ajili ya kufanya kupokea tuzo ama pia kwenda nao katika ukumbi huo kwa sababu wako chini ya umri ambao kiuhalisia tunauhitaji. Ni wazi na ni kweli kwamba hairuhusiwi kupanda jukwani ama pia kuwa na watoto usiku wa manane. Hiyo iko wazi kabisa, wala siwezi kumpinga Mwijaku na wala siwezi kukataa. Hiyo iko wazi, na kisheria ni kosa kwenda na mtoto katika kumbi za starehe ambaye hajatimiza umri wa miaka 18. Lakini baada ya kupita kwenye baadhi ya comments, ni kama amemuibulia kesi na msanii wake pia. Kwa sababu nasema msanii wake kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimsupport sana Harmonize katika kila kitu anachokifanya. Watu wengi wameibua kwamba mbona Afro East ambayo ilifanyika Tabata, Harmonize alipanda na Zuu, tena Zuu akiwa analia kabisa usiku, mbona hamkusema lolote? Kwa nini mtu anapofurahi na familia yake maneno mengi yanaibuka? Ni maswali ambayo watu wamejiuliza hapo. Sasa na mimi nikasema yes, hapa tuna kitu ambacho tunaweza tukajadili sisi kama wadau wa burudani kwamba ni kweli Diamond Platnumz amekosea kwenda na watoto, lakini hawajaonekana jukwani, hajapanda nao kwenye tuzo. Yawezekana labda time ambayo anaitwa kuchukua tuzo alikuwa ameshaondoka na ni kwa ajili ya watoto, maybe labda kwa ajili ya kuwaweka sehemu salama. Na kama anasema usiozidi saa 2, labda ilikuwa chini ya saa 2, lakini watu wanasema kwa muda ambao Diamond Platnumz ameingia pale ukumbini ilikuwa ni above saa 2 za usiku. Binafsi sitaki kulibeba sana hili, lakini nikufahamishe tu kwamba ni kitendo ambacho Mwijaku amemchana Diamond Platnumz kwamba amekosa staha, lakini pia hakuna namna ambavyo alitakiwa kufanya kwa kupanda na wale watoto. Ni kama anawanyima haki yao ya msingi, lakini pia anawafanyia makosa. Mbaya zaidi, kitu ambacho amekifanya, amewatagi kabisa ustawi wa jamii Tanzania. Na sasa hapa ndipo ambapo watu wamechukizwa zaidi na kitendo alichokifanya Mwijaku kwamba amewatagi ustawi wa jamii. Je, ili wamfungulie mashtaka Diamond Platnumz au wamnyime haki ya kuwa na watoto, watoto wabaki na mama yao muda wote, au ana maana gani? Ni maswali ambayo nimeyaona hapo, lakini kiuhalisia yeye amesisitiza na amesimamia sehemu moja kwamba ni kosa kubwa kwa msanii mkubwa, hata kama si mkubwa, kupanda na mtoto katika jukwaa ama kuingia na mtoto katika maeneo ya starehe na katika usiku ambao ni mnene, usiku ambao ni wa manane, usiku unaozidi zaidi ya saa 2. Kuna maswali mengi unaweza kuwa unajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz amekuwa very aggressive na hili, ama kwa nini Diamond, ama namaanisha kwa nini Diamond amekuwa attacked na hili? Ni kutokana na ukweli kwamba wale ni watoto wake kabisa wa kuwazaa. Lakini hapo hapo kwenye watoto, hiyo picha pia na video ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake Prince Nillan, lakini pia akiwa na Tiffah pamoja na Naseeb Junior, imeleta pia maoni tofauti kwa baadhi ya watu ambao wanaamini Diamond Platnumz hapendi uwepo ama hapendi ukaribu na mtoto wa Hamisa, ambaye watu wengi wanaamini kuna siri kubwa sana inayoendelea kati ya huyo mtoto. Ingawa Diamond Platnumz alishaweka wazi kabisa hatamani, hafurahishwi na wala hapendi watu wazungumzie lolote kuhusu huyo mtoto kwa sababu ni mtoto mdogo na ukiangalia anaendelea kukua, na anasema hapendi kumtengenezea historia ama hapendi kumtengenezea, kumwekea akiba ya mambo ambayo si mazuri sana, na huku akisisitiza kabisa vyombo vya habari, wazazi akiwemo mama yake mzazi pamoja na mjukuu wake wasiyazungumzie hayo kwa sababu mtoto hana kosa lolote, na alishathibitisha kwamba yeye, kwa sababu mama alishasema baba halali wa huyo mtoto ni Diamond Platnumz, anasema mama ndo anayejua mzazi halali wa mtoto wake. Sasa je, kwa nini watu wanajiuliza, kama unafahamu kama mzazi anajua na mzazi ameshasema wewe ndiye mzazi, kwa nini haumpi nafasi ya kujumuika na wengine? Kwa nini haumpi nafasi ya yeye pia kujivunia uwepo wa rafiki zake, ndugu zake na wenzie katika majukwaa tofauti tofauti, katika maeneo tofauti tofauti tunapokuwa naye? Ni ujumbe ambao watu wengi wamekuwa wakizungumza na kumtaka Diamond Platnumz aonyeshe upendo kwa mtoto huyo pia. Nini maoni yako? Acha comment. Usisahau subscribe Hatua TV with you everywhere.